Kosa tumefanya.
Ni makosa mmefanya, si ndio?
Eh,
Na kwa nini mnafika hapa watu wanakuhoji Darika anawatukana watu wangu, kwa nini?
Na yeye mwenyewe
amewatukana.
Nasikia na wewe mwenyewe pia umetukana.
mimi nifanye nini, napata wapi?
Mimi nimeongea na mtu, mimi leo sijaongea na mtu yeyote.
Lakini lingine, mnaondokaje sasa wakati watu wako hapa na hakuna majibu? Solution haipo.
Mimi nilimuomba ruhusa mwenyekiti, nimemwambia mimi nimefiwa tangu jana, kwa hiyo nikipokea tu cheti mimi naondoka.
Na
Unamuomba wa nini aje hapa mzee?
mwenyekiti wako kawajibu watu vibaya, mbaya zaidi kaondoka na zawadi za watu, hata uwanjani hapa wanatafuta, amezima simu. Mimi yote nayajua.
Basi mwenyekiti, naomba nisamehe kwa hilo.
Sema yako sasa, sisi tuko hapa. Unataka nini kifanyike?
Mimi nilishasema tangu mwanzo wakati tumeongea na katibu kwamba waorodheshe majina, hela ikitoka watalipwa.
Wakuorodhesha majina ni nani? Kwa sababu wewe ndio utakiwa uorodheshe majina ya watu wako. Yaani aorodheshe majina mtu ambaye yuko, yani ofisi ya mkoa ndio iorodheshe majina wakati wewe mwenye watu upo.
Nilimuomba katibu, ila sema hiyo ndio hatukunani. Nilikuwa nimeshaongea na katibu tulimaliza.
Wewe karibu tu utatukuta hapa.
Hawa watu toka muda mrefu tunakuja hapa wanatupa shilingi 2,000 2,000, lakini wote unaowaona hapa kwa mwaka mmoja, yani watu wanachangia zaidi ya 100,000 na point kwa mwaka huu. Sasa leo wenzetu wilaya zote wamechangia fedha, wamepewa posho 30,000 30,000. Sisi hapa hata 100 walituahidi kwamba tumepika chakula, nacho chakula hakipo. Sasa tunasema sisi hatuwezi kuondoka leo hapa kama nauli hamna, kwa sababu chama ni cha kwetu na hela ni za kwetu.
Afu kila mwaka ndio inakuwa hivi hivi, tunadanganywa kwa 2500, manake nini? Akati tunakatwa. Huu si ujinga huu? Tunataka haki yetu. Wanatudanganya chakula kitakuwepo, chakula hakipo. Eh? Siku zote Mei Mosi zote sisi tunakuwa wa mwisho kuondoka. Kwani sisi hatutoi hela zetu huko?
Hiki chama tumeingia kwa moyo wa dhati, lakini sisi kama Mbeya DC kila mwaka tunatoka na kelele uwanjani. Wenzetu wote watuge, vyama vingine vyote kama hivi mnavyokuona kweupe, wenzetu wote hawapo, ila si kila siku tunabaki tunalia. Kiongozi wetu wa wilaya hayupo, tunadai haki zetu, hayupo. Anasema amefiwa. Amefiwa kwa uwanjani alikuwepo, amefiwa saa ngapi? Amefiwa saa ngapi? Sisi tunachotaka aje hapa atuambie amefiwa saa ngapi, ila kufiwa kupo, atuambie tu haki yetu si ni nini. Tumechoka, kila mwaka tunasugua gaga, tumechoka. Tuambie tu wanatagu, tumechoka. Hata rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania asikie.
Cha kushangaza mwenyekiti wa wilaya mpaka sasa hivi amefunga simu na ametukimbia. Kwa kibaya tunachosubiri sasa hivi ni katibu wa wilaya atakuja hapa atupe majibu. Lakini tumetoa angalizo kwamba sije majibu. Aje na vitu viwili. Cha kwanza tuambie tunaondokaje leo, posho ya leo kama wetu. Lakini cha pili ajue atupe statement kama sio leo. Aje na bank statement. Cha tatu asije na majibu rahisi ya kusema atatoa wapi wakati si mishahara yetu inakatwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.